Yeah, it's honor. Nimekutana pia na Tiko, mmoja kati ya waigizaji wa muda mrefu ambao pia bado wanafanya vizuri kwenye tasnia hii hapa ya uigizaji. Mambo vipi?
Mambo poa.
Umependeza sana.
Nashukuru, asante sana.
Hii kuweka bleach sasa hivi imekuwa kama ni sare ya waigizaji, eh?
Ah, sina uhakika kwa sababu hata mtaani naikuta. Kwa hiyo nadhani ni fashion tu imeingia.
Ila kwa waigizaji imekuwa sana hii.
Sababu sisi tunaonekana, ndio maana tunaonekana sana, lakini hata huko mjini sana tu.
Okay.
Yeah.
Bado tumekutana hapa kwa ajili ya Binti Film Foundation. Right, tunaona tunataka tuwasaidie wenzetu ambao tayari wamejihusisha kwenye madawa ya kulevya, mihadarati, lakini pia wale wote ambao wana matatizo ya afya ya akili. Sawa, eh? Ni funzo gani ambalo wanaenda kulipata hii leo hapa?
Yaani hapa kwanza tunaenda kujua, sababu mtu unaweza ukatumia, unaweza ukaenda hata duka la dawa, ukanunua dawa ambayo unaweza ikakufanya labda ulale. Kumbe hujui ni dawa ya kulevya. Yaani ukizidisha dozi tu inakuwa tayari inakuwa na side effect. Kwa hiyo tutajifunza hivyo. Kwa hiyo kwenye dawa ya kulevya humo humo inaweza kapelekea mambo ya ukimwi. Sababu ukishakuwa umetumia madawa ya kulevya huwezi kujielewa, huwezi kujikinga kwa chochote kile. Inaweza kapelekea ukapata ukimwi. Na pia katika huo kwenda kulewa na kupata kwenda kufanya ngono zembe, yote inatokana na madawa ya kulevya. Kwa hiyo unaweza ukapata mtoto ambaye hujamtarajia, mtoto ambaye hata hujui afya yake, kwa sababu unatakiwa ukipata mimba uende kupima kliniki. Sasa hujui kwa sababu upo tayari uko hai, huwezi. Kwa hiyo tunaenda kujifunza vitu vingi sana kupitia ili kongamano na leo.
Okay. Let's talk about Tiko kama Tiko. Right. Sasa tunaona wasanii wengi mmejihusisha kwenye series. Mnafanya series, lakini pia zamani mlikuwa mna makundi ambayo pia mlikuwa mnafanya series. Hivi kwa utandawazi ambavyo umebadilika, kipindi ambacho nyie mko hot, kipindi kile, but you still hot, bado mnafanya vizuri. Kama hii mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook zingekuwepo kwa kipindi kile, unafikiri ni wapi mngekuwa kwa sasa?
Nadhani tungekuwa mbali sana kwa sababu hii mitandao ya kijamii inafanya tuwe karibu sana na watu wetu. Kwa sababu mtu akijua Tiko, akishajua user yako basi Instagram sio uko Facebook sio Twitter, inakuwa yani mnakuwa karibu sana, inakuwa rahisi hata wewe kuwasiliana karibu zaidi. Nadhani ingekuwa poa kama ingekuja huko before hiyo mambo ya Instagram na yeah. Hata kufanya promotion ya kitu chako unachokifanya ingekuwa rahisi. Kwa hiyo ina maana kazi zetu zingefika mbali zaidi zaidi ya hapa sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Watu wanasema kudeti na star ama kudeti star kwa star, mahusiano mara nyingi huwa hayadumu. Hii wewe una take gani kwenye hili?
Sijawahi kudate star, kwa hiyo sijui, lakini inategemea na maelewano. Mimi nadhani haya mambo ya kudeti ni maelewano ya mtu na mtu. Unaona, mnaweza kuna watu wanaoana huko mtaani sio star na wala sio star, lakini ndoa siku tatu talaka juu. Kwa hiyo mimi nadhani ni maelewano tu.
Kwani kuna waigizaji gani ambao wameshawahi kuoana?
Rekodi hiyo sina. Sina rekodi hiyo.
Na ndio maana kwamba hamdumu yani. Ni kwa nini unafikiri ni kwa nini mahusiano ya mastaa huwa hayadumu?
Mimi sijaona bado star na star ambao wameoana ambao hawajadumu bado, sijaona. Yaani hata sijui.
Kwa hiyo hujawahi kuapproachiwa na star?
Bado.
Really?
Bado kabisa yani.
Cameraman wangu ni star.
Oh. Ah. Okay, basi tutajua cha kufanya.
Nashukuru sana kwa time yako.
Haya, asante. Haya, karibuni sana.